Jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, chochote kile kinachosimama mbele kwa ajili ya kunizuia, chochote kinachonizuia kwa damu ya mwana kondoo, nalipua asubuhi ya leo kile kinachosababisha watu waanze rohoni na kuanza kuishia mwilini, kwa jina la Yesu. Kila kizuizi, kila kizuizi, kila kizuizi, kila kizuizi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, nalipua kila uchawi, uchawi wowote ule unaotumika kwa ajili ya kuturudisha nyuma, kwa ajili ya kuturudisha nyuma, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho yoyote ile inayoinuka, roho yoyote ile inayoinuka kwa kusudi la kuturudisha nyuma, kwa jina la Yesu, nalipua, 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 nalipua kwa damu ya mwana kondoo. Nafanya vita na roho yoyote inayonizuia, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Rapapapapapapa, roho inayonizuia kukesha, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho inayoniwekea uzito kwenye eneo la kuomba, nalipua kwa damu ya mwana kondoo. Na uwasha moto, na uwasha moto, na uwasha moto. Shakakalabadaba reshekeshandodabasota endrenaisamandoshka sheketeria, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, nalipua kila roho inayonizuia kumtafuta Bwana, kila roho inayonizuia kumtafuta Bwana, miungu yoyote iliyowahi kuabudiwa na baba zangu inayonizuia, kwa jina la Yesu najitenga nayo leo, na ilipua kwa moto, na ilipua kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Roho za kifamilia ambazo zinanirudisha nyuma, kwa jina la Yesu, ila yoyote ile ambayo inainuka, kwa damu ya Yesu nalipua, nateketeza, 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 nateketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Kuna watu walianza vizuri, neno la Mungu linasema aliinuka mfalme akaiona Israeli kwamba ni taifa kubwa lenye nguvu, lenye maongezeko, akasema haya, na tuwatende kwa ila, na tuwatende kwa ila, wasije wakaongezeka. Ndio maana ulianza vizuri, ndio maana ulikuwa na nguvu ya maombi, lakini sasa imeisha. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ondoa, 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 ondoa. Paulo anasema hatimaye muwe hodari, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na uweza wa nguvu zake, mpate kuweza kuzishinda hila, kuzishinda hila kwa damu ya mwana kondoo. Maana vita vyetu si juu ya damu na nyama, vita vyetu ni katika ulimwengu wa roho, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya wafalme, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Fanya vita, fanya vita, fanya vita, fanya vita. Chochote kinachokusababisha uwe na mwanzo mzuri alafu umalize vibaya, kwa jina la Yesu nalipua, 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 nalipua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Watu ambao walianza kwa kasi, watu ambao walianza kwa kasi, sasa hivi wanaenda kwa mwendo wa kono kono. Nalipua kwa damu ya Yesu. Teketea leo, teketea leo, teketea leo. Yeyote anayesimama, mwanamke yeyote au mwanaume yeyote anayesimama katika ulimwengu wa roho kwa kusudi la kuturudisha nyuma, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Watu walioshikilia utayari wao, watu walioshikilia miguu yao, robo shatakamando resheketerianda, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Watu waliokamata utayari wao, nasema achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nalipua kila nguvu iliyokamata utayari wangu, kila nguvu iliyokamata miguu yangu ya kiroho, kwa jina la Yesu nateketeza, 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 nateketeza. Robosha kalamando resheketeliando romoramanda robosa, kwa damu ya Yesu. Kwenye Yoshua 1:3 anasema kila mahali zitakapokanyaga nyayo zako nimekupatia, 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 napo patakuwa pa kwako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Anayekuzuia kuongezeka, Anayekuzuia kwenda zaidi hapo ulipo, lipua, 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 fanya vita, fanya vita, fanya vita kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Rapa pa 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 romo sekete yamando raba shacha, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Roho yoyote ile inayonizuia, dhoruba yoyote ile inayonizuia, maneno yoyote yale yanayonizuia, nabatilisha, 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 nabatilisha. Watu walioshauriana kwa ajili ya kuzima spidi yangu ya kiroho, nalipua. Yule mfalme akasema, hao watu ni wengi, wana nguvu kuliko sisi, haya na tuwatende kwa ila, wasije wakaongezeka. Haribu kila ila, haribu kila ila, haribu kila ila, haribu kila ila kwa damu ya Yesu. Ila yoyote ile iliyopulumika, iliyopangwa kwa ajili ya kunizuia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fahamu zilizofungwa zianze kutiwa nuru, zianze kutiwa nuru. Hatimaye muwe hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake, pate kuweza kuzishinda ila za shetani. Rapa pa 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 rapa pa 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 robosha kalamando, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Chochote kile kinachonizuia, chochote kinachonizuia, mawimbi yoyote yanayoinuliwa na adui, nasema mawimbi koma, bahari tulia. Maneno yoyote yale yanayotamkwa, ninayabatilisha, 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 ninayabatilisha. Anasema watu wanaanza rohoni, wanamalizia mwilini. Kila roho inayokuvuta nyuma, kila roho inayokurudisha nyuma, kwa jina la Yesu, lipua, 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 lipua kwa jina la Yesu. Roho za kichawi, roho za kifamilia, mizimu ya ukule kwenu inayokuzuia, haribu, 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 haribu. Komboa utayari wako, waliozuia utayari wako. Rapa pa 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 mando rabosha jeke cheriando, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi yako. Haleluya, haleluya. Biblia inasema kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yako umepewa upamiliki. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Wale watu wa Agano la Kale walikuwa wanaenda kwa miguu yao, lakini we unaweza ukawa hapa ukatupa moto kupitia maombi ya kinywa chako, yakafika kule nyumbani, yakaanza kuondoa ile hali mbaya kwenye familia. Kupitia kinywa tunaweza kwenda 2023 tukaiumba 2023 yetu, tukasema iwe kama vile Bwana anavyohitaji. Haleluya, haleluya. Uwezo wetu wa kumiliki uko kwenye vinywa vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshangilie tena Yesu kwa makofi yako. Shangilie tena Yesu kwa makofi yako. Chochote kinachokurudisha nyuma kimeondoshwa kwa jina la Yesu.
Haleluya. Tukae. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku ya leo. Tupo katika nyakati za mwisho. Haleluya. Na tunaambiwa ni nyakati za uovu. Tukomboe wakati ambao tumepewa hapa duniani. Bwana asifiwe. Na tumekuwa tukiendelea na somo letu juu ya kulijua au kutembea kwenye kusudi ambalo Mungu amekuwekea. Bwana asifiwe. Tuko duniani, kuna kusudi ambalo tumewekewa ili tulifanye. Na hilo kusudi lina wakati. Limepewa wakati maalum kulifanya. Bwana asifiwe. Tumekuwa tukiendelea kuangalia haya mambo kwa undani sana, na tumeona hata Yesu alipokuja duniani alikuja kwa kusudi na kwa wakati. Bwana asifiwe. Alikuja kwa kusudi na kwa wakati, na alijua kuutumia wakati wake. Najaribu kupita pita nione, na Biblia inatuambia hata ulipotimia utimilifu wa wakati alitokea duniani. Kuna majira ambayo aliandaliwa kuja, na alipokuja duniani hakufanya uzembe, hakuenda kwa mkumbo, hakuangalia fulani anafanya nini na mimi nifanye kama fulani. Kila jambo alilolifanya alisikia mbingu inasemaje.
Naona kuna umuhimu mkubwa sana wa kwenda na Mungu anachosema, wa kuyajua mapenzi ya Mungu. Utajua Mungu anataka nini kwa wakati huu. Utajua Mungu anataka nimfanyie nini kwa majira haya. Tupo kwenye nyakati ambazo mazingira yatakusukuma kufanya kitu tofauti na kile Mungu alichokuitia. Vitu vingi vinaibuka kukuondoa tu kwenye kusudi. Kwa hiyo tutaangalia ile Yohana mlango wa 7. Hapa duniani utasikia twende na wakati Bwana, twende na wakati, lakini tuliookoka hatuendi na wakati, tunaenda na wingu. Haleluya! Mwambie mwenzako hatuendi na wakati, tunaenda na wingu. Haleluya! Wana wa Israeli walikuwa saa yao ni wingu. Wingu likipanda wanajua safari imeanza, likisimama wanajua ni kusimama. Sasa pia katika maisha yetu ya kiroho ni vizuri sana kusikia mbingu inasemaje. Yuko Baba yetu mbinguni ambaye ndiye anayetupa maelekezo hapa duniani. Pasipo kumsikiliza yeye, utajikuta unafanya mambo kivyako vyako, na unapofanya jambo lolote uko nje ya kusudi. Mbingu haitambui unafanya nini huko duniani. Naona ni kama unapoteza muda tu. Ukisoma Yohana mlango wa 7 mstari wa 3 mpaka wa 9, tunamwangalia tu Yesu jinsi na wakati duniani alivyojua kuutumia wakati hapa duniani, kitu ambacho kitatusaidia hata sisi. Tunaona siku moja kulikuwa na sikukuu, kila mtu alikuwa anaenda huko kwenye sikukuu. Sijui tungesema kulikuwa na Christmas. Siku ya Christmas kila mtu kuna jambo analifanya, lakini sivyo hivyo inavyotakiwa kuwa, jinsi Yesu alivyofanya. Yohana mlango wa 7 mstari wa 3 anasema, basi ndugu zake wakamwambia, ondoka hapa uende Uyahudi, wanafunzi wako nawe wapate kuzitazama kazi zako unazozifanya. Kwa maana hakuna mtu afanyaye neno kwa siri, naye mwenyewe ataka kujulikana. Ukifanya mambo haya, basi jidhihirishe kwa ulimwengu. Maana hata nduguze hawakumwamini. Basi Yesu akawaambia, haujafika bado wakati wangu, ila wakati wenu siku zote upo. Bwana asifiwe. Hapa maana yake Yesu anawaambia, mimi ninakwenda na wakati ambao Mungu ameniwekea, lakini nyinyi wakati wenu upo siku zote. Unajifanyia tu jinsi unavyotaka mwenyewe. Anasema ulimwengu hauwezi kuwachukia ninyi, bali unichukia mimi. Usifikiri kwa sababu unafanya kusudi la Mungu ulimwengu utakupenda. Maana watu wanapenda kuwa watu wa watu, wanapenda kupendwa na kila mtu, kila mtu amsifie. Sasa sikia, ukitembea kwenye kusudi usitegemee kila mtu atakupenda. Watu watakuchukia kwa sababu upo kwenye kusudi. Usifikiri watu watakushangilia kwa sababu unawaambia ukweli. Watanuna, watasaga meno, wengine watakurushia mawe katika ulimwengu wa roho. Tangu ulipookoka kwenye ukoo wako, usifikiri watafurahia kwamba nuru imekuja. Yesu alipozaliwa, akina Herode hawakufurahia. Chochote unapokibeba kitu cha Yesu ndani yako, usifikiri ulimwengu unafurahi. Maana wengi wanapopita kwenye changamoto nzito wanaona, kwa nini Mungu, kwa nini nimeokoka ninapitia haya? Nasema kuna kitu cha thamani umekibeba.
Lazima tuambiane ukweli. Injili za sasa za kuatia moyo, feel good gospel, zinataka mtu ajisikie raha tu, kwamba akikosa kitu fulani basi anamchukia mpaka Mungu, anajiona ni kama vile Unaweza ukawa kwenye hali mbaya inakuja, lakini ni kusudi la Mungu. Bwana asifiwe. Hii ndio injili ya kweli. Si kila baya linalokupata ni kwamba umekosea au kwa nini nipitie haya. Badala ya kujiuliza kwa nini, muulize Mungu ni wakati gani ninaopitia. Bwana asifiwe. Niko darasa la ngapi? Mbona hizi hesabu ngumu? Kama umeingia LOI sasa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anaendelea kusema Yesu, ulimwengu hauwezi kuwachukia ninyi, bali hunichukia mimi. Kwa nini unanichukia? Kwa sababu mimi naushuhudia ya kuwa kazi zake ni mbovu. Kweni ninyi kwenda kula sikukuu, mimi sikwei bado kwenda kula sikukuu hii, kwa kuwa haujatimia wakati wangu. Bwana asifiwe. Alikuwa anaangalia wakati wa kwenu umetimia, lakini wa kwangu bado haujatimia. Tunaona jinsi Yesu alipojua kwenda na wakati, na ulipotimia wakati wake, ukiendelea mbele kidogo, ule mstari wa 16 mpaka 18, unaona, unataka kwenda mahali, sikilizia ndani. Unataka kwenda kijijini, sikilizia ndani. Unataka kusafiri, sikilizia. Roho Mtakatifu anakuambiaje? Sio kukurupuka tu, utakurupushwa mpaka na mizimu. Nimeota baba aliyekufa anasema njoo nyumbani, njoo nyumbani. Jamani, unafunga virago unakwenda. Ndugu yangu, utakachokutana nacho shauri yako. Lazima usikilizie Roho Mtakatifu anasemaje. Yesu wenzake wanaondoka, anambia mi bado. Ukisoma pale chini, aliposikia ndani, ondoka sasa, akaanza na hakutembea waziwazi. Si kila jambo mwambie kila mtu, hakuaga hata majirani tena, akapita uchochoroni, ila wakashangaa ametokezea kanisani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mstari ule wa 13, wa 16 pale chini, Yohana 7:16 anasema hivi: basi Yesu akawajibu akasema, mafunzo yangu si yangu mimi, ila ni yake yeye aliyenipeleka. Bwana asifiwe. Mafunzo aliyokuwa nayo Yesu ni yake aliyempeleka, Mungu aliyemtuma. Na ndiyo maana kuanzia mwaka ujao hakikisha ukija una daftari lako, una biki. Tutatoa mafunzo ya yule aliyetupeleka. Bwana asifiwe. Kuna vitu vya ajabu Mungu ataanza kuvifunua hapa, ni vizuri kuvi note down. Bwana asifiwe. Tuko kwenye mafunzo. Mtu akipenda kuyatenda mapenzi yake atajua habari ya yale mafunzo, kwamba yatoka kwa Mungu au kwamba mimi nanena kwa nafsi yangu. Yeye anenaye kwa nafsi yake tu hutafuta utukufu wake mwenyewe. Kuna mafundisho ni nafsi za watu zinaongea. Mtu anaongea kwa ajili ya makusudi yake. Anaongelea mafuta akijua leo mafuta lazima yauzwe. Nakumbuka kipindi fulani tukiwa safarini na kwenye huduma hizo, na niko kwenye kwaya. Sasa tuna kanda nyingi sana, lengo letu zile kanda ziuzwe. Tunaongea na mhubiri, hebu zielezee elezee kanda, tupe na muda kidogo tuimbe ili kanda zinunuliwe. Saa hiyo mnaimba ili nini? Kanda zinunuliwe. Sio kwamba mnataka Mungu atukuzwe. Ajenda ni kwamba yes, leo watanunua kanda nyingi.
Na mhubiri awapigie debe kidogo. Hawa ndio bubujiko, wanaimba vizuri sana, wakiimba nguvu za Mungu zinashuka. Sio kwamba anamtukuza Mungu, anapiga debe ili kanda zinunuliwe. Sasa zisiponunuliwa tayari mnakwazika. Kwa hiyo injili inaweza ikahubiriwa kwa nafsi ya mtu. Mtu anaweza akapanda hapa madhabahuni akaanza kuwapamba watu, anawasifu, ana lake jambo huyo, nafsi anataka tu kuburudisha nafsi za watu. Tumechoka na majira haya, lazima tuiseme kweli ili Mungu atukuzwe. Hatupo kutangaza bidhaa za watu, hatupo kutukuza majina ya watu, tupo kumtukuza Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Anasema mtu aliyepelekwa na Mungu anasema ili Mungu atukuzwe, lakini aliyepelekwa na wanadamu, kama ni watu wamekuweka mahali, utasema ili wakusifu. Kama wewe ni mbunge, utasema ili wakuchague tena mwakani. Nasema tumeletwa na Mungu, lengo ni Mungu atukuzwe. Sikuletwa na mtu yeyote hapa duniani, nipo kuyatimiza mapenzi ya Bwana. Ndio maana Yesu anawaambia mkisema nyinyi kila mtu atawapenda, mtafurahiwa na kila mtu, lakini sio injili ninayohubiri mimi. Haipigiwi makofi na Mafarisayo, haishangiliwi na watu, lakini mbingu inajua kweli yangu imesemwa. Haleluya, haleluya. Popote ulipo, hakikisha unachokifanya kifanye kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe. Ukiona Yohana 17, tuangalie kwanza 12. Tunamwangalia Yesu alivyoutumia wakati wake vizuri hapa duniani. Nakwambia utawapendeza wanadamu, kumbe unapoteza muda mbele za Mungu. Fanya kile Mungu alichokuitia duniani. Unaweza ukafanya ili mume wako akupende, unaweza ukafanya ili mke wako akupende. Nakwambia unapoteza muda. Angalia mbingu inasema nini. Bwana asifiwe. 12:23 anasema hivi. Kuna maneno Yesu aliyasema hapa. Usije 12:23 anasema, naye Yesu akawajibu akasema, saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. Bwana asifiwe. Saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. Unafikiri alikuwa anaongelea jambo gani? Alikuwa anaongelea juu ya kifo chake, kwamba wakati wake umefika wa kufa. Wewe unatangaza msiba, mwenzako anatangaza utukufu wa Mungu. Haleluya. Unaweza ukawa unapita kwenye changamoto fulani, watu wanakutendea vitu vibaya, umefukuzwa kwenye nyumba, unatolewa mahali ndani. Kama unajua kwenda na mbingu, utasema utukufu wa Mungu umefika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Nakumbuka wakati nafanya kazi mahali, wakati naona wamenichukia sana pale mahali na wanataka niondoke, Roho wa Mungu akaniambia sanduku la agano linatakiwa kuondoka mahali hapa. Nilikuwa na Biblia yangu nakaa nayo ofisini, nikaichukua nikaishika, nikasema sanduku la agano linaondoka. Wakawa wanacheka, lakini mimi kwenye ulimwengu wa roho najua ni nini kinafanyika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sikiliza mbingu inasemaje. Yesu wanaandaa kumuua, yeye anasikia saa ya kutukuzwa ndio sasa. Wenyewe wanapanga mikakati, vikao na vikao, makuhani wanakaa, namna gani tumdhibiti huyu mtu? Jamani, amemfufua na Lazaro, tumesikia kabisa namna gani huyu mtu anakwenda kutumaliza. Vikao haviishi, wakuu wa makuhani wanakesha usiku kucha wakiumiza kichwa kwa ajili ya Yesu. Yeye anasema yes, saa ya kutukuzwa imefika. Haleluya. Unapita kwenye changamoto gani? Ni saa yako ya kutukuzwa. Unapita kwenye hali ngumu kiasi gani? Nakwambia ni saa yako ya kutukuzwa. Ndio maana akasema pale chini ya kwamba mbegu, haleluya, Ule mstari wa 24 anasema, amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo pekee yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Bwana asifiwe. Kuna saa lazima uumie ili mazao mengi yatoke. Kuna saa lazima unuke, lazima unuke ili mazao mengi yatoke. Watu wengi wafunguliwe, watu wengi wamuone Bwana. Bwana asifiwe. Yohana 17. Haleluya. Nakwambia habari za Yesu alipojua kwenda na wakati. Maana wewe umebaki unalialia tu hapo, hujui ni wakati wa kutukuzwa. Wewe unasema tu, kwa nini? Yule mama aliponiona siku moja akasema, ninaona maandishi provoked for purpose, provoked to purpose. Unachukiwa kwa kusudi. Kuna saa ukoo mzima utakuchukia kwa makusudi. Kuna kusudi liko mbele yako. Usifikiri mpaka wanapokushangilia ndio utaona kwamba una kusudi. Nasema kuna saa utachukiwa kwa kusudi. Yohana 17 mstari wa kwanza mpaka 5. Lengo la Yesu kuja duniani, alikuwa anataka aturudishe kwenye kusudi. Bwana asifiwe. Anasema maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe. Bwana asifiwe. Yesu alikuwa anaenda na saa. Anasema kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye. Yesu alipewa kazi aifanye hapa duniani. Anasema saa imefika ya kuondoka kwangu. Saa imefika ya kumaliza kazi. Anasema kazi aliyokuja ni kutujulisha ya kwamba jamani, hapa duniani tunapita, kuna uzima wa milele. Ndio maana ukiokoka umebadilisha maisha. Huendi tena kwa masaa ya hapa duniani, unaenda sawasawa na ratiba ya mbinguni. Bwana asifiwe. Ndio maana anasema ili wawe na uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Kristo uliyemtuma. Huu ndio uzima wa milele, kumjua Mungu. Maisha tulio nayo tunahitajika tumjue Mungu. Ukimjua Mungu tayari una umilele ndani yako. Utajua ya kwamba Mungu anataka nifanye nini, Mungu anataka niishi vipi, Mungu anataka nienende namna gani. Huo ndio umilele. Kusikia sauti ya Mungu, fuata maelekezo ya Bwana, kumsikia Mungu anasema nini. Hiki ndicho Mungu anataka kukifanya. Hebu simama kwa miguu yako. Tutaimba nataka nimjue Yesu zaidi zaidi. Unapomjua Yesu, na ombi ambalo tutaliomba leo ni Zaburi ya 90:12. Zaburi ya 90:12. Haleluya. Zaburi ya 90:12 ndio yatakuwa maombi yetu ya leo. Kwenda mbele za Bwana. Kuna kitu ambacho tunakitaka. Anasema basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Utaenda kumwomba Mungu akujulishe kuzihesabu siku zako kimbinguni, sio kama hapa duniani. Utamwambia Yesu, nikujue wewe, nikujue Mungu, nijue kuzihesabu siku sawasawa na mbingu inavyohesabu. Wakati unafikiri umechelewa sana, kumbe bado.
Wakati unafikiri umewahi sana, kumbe kuna mambo ambayo ulitakiwa uyatimize kwanza. Bwana asifiwe. Tupate kwenda sawasawa na mbingu zinavyosema. Mungu utujulishe, tujue kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Nataka nimjue Yesu. Nataka nimjue Yesu, na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, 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 nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, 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 oh, nifahamu Yesu, oh, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nione Yesu na nizidi kusikia anenapo kitabuni, kujidhihirisha kwa zaidi, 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 oh, nifahamu Yesu, nijue, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nimfahamu na nizidi kupambanua mapenzi yake, nifanye yale yanayompendeza zaidi, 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 mimi nifahamu Yesu, nijue, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nikae naye kwa mazungumzo zaidi, nizidi kuwaonyesha Baba wengine wokovu zaidi, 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 Mandorobosa kapa. Nifundishe kuzihesabu siku zangu. Nifundishe kujua niko majira gani. Nifundishe Bwana, nifundishe, nifundishe. Nifundishe kufanya mapenzi ya Mungu. Nifundishe Baba, nifundishe. Peke yangu siwezi. Nahitaji mafundisho yako. Nahitaji maelekezo yako. Rimondorobosa kapata. Nijipatie hekima. Hekima ni kutembea na Yesu. Hekima ni kutembea sawasawa na mapenzi ya Bwana. Hekima ni kufanya mapenzi ya Bwana kwa wakati. Ni kufanya mapenzi ya Bwana kwa wakati. Rimondorobosa kata. Tonomondorobokote nikilipita. Ondoromo kusendere nenderende. Ilimindoromondorobokonderebesita. Jomokolobondeta. Tonomokopokolemeta. Nijue mapenzi yako Baba. Nijue mapenzi yako Baba. Nijulishe siri zako Yesu. Nijulishe mapenzi yako Bwana kwa ajili ya mwaka ujao. Nijulishe, nataka nijue kuzihesabu siku zangu. Nisizihesabu kama wengine wanavyozihesabu. Nisizihesabu kama dunia inavyohesabu. Wananiambia nimepitwa na wakati. E Bwana, e Bwana, wakati ni kutembea na Yesu. Wakati ni kutembea kwenye mapenzi ya Bwana, kufanya lile Mungu analolipenda, ndio kwenda na wakati. Limongondorobosata zepemelindorobokote. Nisaidie Bwana, nisaidie Mtakatifu. Wewe ulitembea na wakati hapa duniani, ulijua saa yako ya kutukuzwa, ulijua saa yako, ulijua saa yako. Rika makapokotenita ribromondorobokotenikata jomondorobotenikata. Ulijua hata ulipopitia kwenye mambo magumu na machungu, ulijua ni saa yako, ulijua ni saa ya shetani, ulijua ni saa ya kutukuzwa, ulijua ni wakati gani uliopo. Wengi wanapita kwenye majira hawajui wako kwenye majira gani, wanapita kwenye nyakati hawajui ni nyakati gani. Ondorobosata lopotonomondorota aramandorobosa. Yesu alilia akaambia Yerusalemu, laiti ungelijua, laiti ungelijua ni wakati wa kujiliwa, laiti ungelijua ni wakati wa kutoka, laiti ungelijua ni wakati wa kutengeneza mambo yako, laiti ungelijua. Mungu niwezeshe kujua, niwezeshe kujua wakati na majira, niwezeshe Baba, niwezeshe Jehova. Rapaniza zopropokotenikata ropondorobota tenemekita romokotete. Nifundishe kujua siku zangu, nifundishe kujua majira yangu, nifundishe kujua rapakatanande ripokotenikete ribokota. Yesu akasema, mnajua majira ya mvua yakifika, mnajua mvua itanyesha. Ondorobokote, mnajua majira ya duniani, lakini majira ya mbinguni lopokota, majira ya mbinguni nayataka. Wateule tujue wakati tulionao, kanisa tujue tupo katika nyakati gani, tunapaswa kutenda nini. Niwezeshe Yesu, nijue hilo tu, nijue wakati nilionao, nijue kipindi ninachopitia, nijue nifanye nini kwa wakati huu, nijue nifanye jambo gani mwaka huu. Rika makatate ndorobosa tata nakata zemenderese tete rabatanazo ozomondorobokote nikata ribokote nikata lamandorobose nikata zemendirikata. Nenda tu mbele za Bwana akujulishe majira yake. Nenda mbele za Bwana akujulishe unapita kwenye wakati gani. Rika Makasete ribokotenikata. Kujua wakati ni kufanya mapenzi ya Mungu kwa wakati, ni kufanya mapenzi ya Mungu kwa wakati, ni kufanya mapenzi ya Mungu kwa wakati. Ribokotenikata. Unapofanya mapenzi ya Bwana unatimiza kusudi la Bwana. Uko kwenye wakati, ukomboeni wakati. Nyakati tulizo nazo ni za uovu. Ripokosata. Nifundishe Baba, nifundishe Baba. Tumekemea sana, tumekemea sana, lakini tumesahau ya kwamba yuko Roho Mtakatifu anayetufundisha nini cha kufanya, wakati gani wa kufanya. Mwambie Roho Mtakatifu, nijulishe, nijulishe, nijulishe. Rapa satanando romondorobokotenikata romondorobosakata. Ndipo utakuwa na amani katika mambo yote unayopitia. Ukijua upo kwenye wakati gani, utakuwa na amani katika kila jaribu unalopitia, maana utajua niko kwenye wakati gani na ninaelekea wapi. Oh, rabasanda rabasata zaidi. Oh Baba, ni uzima wa milele ndio huu wakujua wewe Mungu na Kristo uliyempeleka. Oh, orobokosakata vua zaidi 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 fahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi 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 ni fahamu Yesu, jue pendo lake na wokovu wake kamili. Basi yule anayetaka kuokoka, sema: Bwana Yesu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu. Namkataa shetani na mambo yake yote. Kuanzia leo mimi ni mali ya Yesu. Kuanzia leo naongozwa na Yesu, katika jina la Yesu, amen. Hebu mshangilie Bwana kwa wema. Baba Mtakatifu, Mungu mwaminifu, asante kwa ajili ya watoto wako. Asante kwa matendo makuu uliyoyafanya kwao. Asante kwa mambo ya ajabu uliyoyafanya leo. Wanataka kukujua Bwana. Wafundishe kuzihesabu siku zao, wafundishe kuzihesabu saa zao, wafundishe kuzihesabu dakika zao. E Bwana, kila mmoja aliyesikia neno hili Bwana, e Mungu, ajue wakati, masaa yake, majira yake na nini cha kufanya kwa wakati huo. Adui asipate nafasi kuiba majira yao. Bariki hata matoleo yao ambao wameleta mbele za uso wako Bwana kwenye hii madhabahu, Mungu mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bariki watokapo, bariki waingiapo, bariki kila jambo linalotendeka kwenye maisha yao. Asante Bwana wa mabwana, asante Alfa na Omega. Wewe ni Bwana wa majeshi, wewe ni Mungu wa miungu. Amen. Shangilie Bwana. Ni wema wake Yesu. Haleluya.